Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. O Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. O point number one, Mr. Speaker, kuna Biblia leo nilikuwa nasoma usiku na nimesahau kitu moja. Mr. Speaker, nilisoma Biblia usiku. Nilisoma Biblia usiku, Mr. Speaker, nikilala. Although sahii nimekaa sana so nimesahau ilikuwa ni verse gani. Lakini nataka tu niwaquotie hiyo nilisoma, alafu ndio niingie kwa mada yangu, Mr. Speaker. Kuna mahali mnasemanga Mungu ndiye anaongea kwa Biblia. Mungu aliniambia kwa Biblia ya kwamba Biblia inasema Mungu anabariki watu wake wenye amependa hata wakiwa wanalala. Mr. Speaker. Na nikasoma ingine nikaniambia Mungu ndiye anachagua viongozi na Mungu ndiye anachagua viongozi wa hii Kenya. Kwa hivyo Mr. Speaker, nataka kuingia kwa mada hiyo. Biblia inanifunza ya kwamba Mungu ndiye alichagua William Samoei Ruto, kitu ya kwanza, na Mungu ndiye akatoa Rigathi Gachagua Mbuta Lukali kwa kiti. Mr. Speaker, ajenda yangu ya kwanza, mada yangu ya kwanza nikiingilia Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka kuambia William Samoei Ruto. Mr. William Samoei Ruto ni mtu ambaye ni mtu wa Mungu na ni mtu ambaye anajua Mungu kabisa, kwa sababu vitu zenye anafanya, anafanya vitu za huruma, vitu zenye hata mimi mwenyewe saa zingine nashindwa, najiuliza William Samoei Ruto anafanya vitu za ujinga hivi kama ni kwa nini? William Samoei Ruto sahii anasema ati IEBC, yeye ndiye ameambia IEBC ati IEBC waende wapanguze portal. My friend, umejua mimi juzi nimeangalia hiyo server. Kitu server ilikuwa inasoma, server inasoma William Samoei Ruto ashafikisha 40 million. Na ndio tulikuwa tunataka kumtangaza nao 2027. Ruto amewahurumia, amesema hapana, sitaki hiyo 40. Nataka tu only 12 million. Kwa hivyo ameamua kuwatolea hizo 32. Simupigie Ruto makofi. Kwa hivyo Mr. President ameambia watu wa IEBC ule Jaluo mwenye amechagua pale. Mr. Speaker, nilikuja kugundua hii Kenya ukitaka kuchukua uongozi kwa hii kiti ya IEBC, pea opposition yote wachukue hizo viti, lakini chairman pea mtu mwenye ambaye atakutangaza. Mr. Speaker. Juzi tumeona hapa 2022 watu wanne kwa IEBC wanatangaza Raila sijui Cherera 4 sijui wapi wapi hoteli, na Chebukati one man one guitar amesimama Bomas akatangaza William Samoei Ruto ni president ama si president? Mimi ningetaka kuambia William Samoei Ruto kwa sababu saa hii nasikia nakanaka Wakikuyu wanasema ati watu wao wamewekwa kwa IEBC upande wa kupanga chakula venye watu watakuwa nakula wakienda kutangaza Ruto. Ningeambia William Samoei Ruto, hurumia Wakikuyu pia wachague watu kama sita uingize kwa IEBC, lakini chairman ibaki tu ule ule. Kwa sababu gani, Mr. Speaker? Umejua saa hii watu wanasema ati yo IEBC Ruto amechagua si kabila gani, hata amewacha amechukua Kikuyu moja. Mimi nataka niwaambie hata 2022 William Samoei Ruto alitangazwa na chairman mwenye alikuwa kwa IEBC alikuwa Bukusu, hakuwa Mkalenjin, Mr. Speaker. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie saa hii William Samoei Ruto this time round, William Samoei Ruto amechagua chairman wa IEBC ambaye ni kabila yake, ni Nilote mwenzake. So sisi kama watu wa tena nini broad based government, sisi tushachagua mwenye anatutangaza kama IEBC. Sasa nyinyi pia opposition mchague watu wenu, kwa sababu hii Kenya tuko na hiyo tabia. Hata Raila anakuwa na watu wake Cherera 4 yake anatangazwa naye, alafu inasemekana hot air. Nyinyi pia raundi hot air imewaface. Mr. Speaker, nataka kuongelea hii mambo ya Gen Z, Mr. Speaker. Mimi leo nimesimama asubuhi nikasema wacha niingie maandamano kwa TikTok. Mr. Speaker, mi naona tu maGen Z wamezaliwa tu side moja ya hii Kenya, Mr. Speaker. Wakikuyu ndio wanajua kuzaa Gen Z. Kwa sababu Gen Z leo walikuwa tu Thika Road, kuendelea Murang'a huko Kiambu. Kisumu watu wa Nyanza wajazaa Gen Z, Mr. Speaker. Waluhya wenye wamezaa Gen Z ni Wabukusu peke yake. Mr. Speaker. Hakuna Mluhya yoyote amezaa Gen Z. Wakamba wote wajazaa Gen Z. Kwa hivyo ni Wakikuyu tu peke yake ndio wamezaa Gen Z.
Mimi nataka niwaambie Mr. Speaker. Saa hii nilikuwa naongea na vijana hapa, saa hii naona vijana masikio imeanza kufunguka. Wazee ndio bado wamebaki hapa wananisumbua Mr. Speaker. Kwa sababu miaka yao imeenda na kusikia kwao imekuwa chini. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie kuna komiti tunataka kutengeneza kwa hii bunge ya kuongelesha wazee. Kwanza before waongeleshwe wanapewa uji wa kunywa. Washibe akili yao ikuwe sawa. Ndio waelewe ya kwamba
Order, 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 order. What is it?
Na anajishuku.
Order, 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 order. Order, order, order.
Order, order, order. Oya, oya. Tudanganywe ama tudharaulishwe na sisi ni wazee kwa hii bunge. Swali yangu nakuuliza hivi, anasema wao inafaa wakalishe wabunge, yeye mtoto mdogo akalishe mzee amuongeleshe. Swali yangu nauliza, wewe na mzee ni nani mwenye nafaa apewe mwingine advice? Wewe.
Oh, Mr. Speaker, hii ni bunge na usiwahi ruhusu watu wanakuja na slippers kwa bunge. Hii ni bunge. Kitu ya nikimalizia Mr. Speaker, tunaona time ni kidogo na watu ni wengi. Wacha nimalizie nikisema hivi Mr. Speaker. Mimi nashangaa na Ruto sana Mr. Speaker. Ukitaka kujua Ruto ni mtu wa Mungu na hata nyinyi mtaamini hapa leo. Ruto leo amechukua wanajeshi wenye wanalipwa pesa, mapolisi wenye wanalipwa pesa, amepeleka town ili azuie watu mtu kuharibu kitu yake Mr. Speaker. Ni kama wewe Ruto anakuchungia kuku yako kwa bomu. Umejua hizi duka zenye ziko hapa town ni duka za Wakikuyu. Lakini Ruto amefanya juu chini, akaweka mapolisi, akaweka roadblock ili Wakikuyu wasibomoe vitu zao. Kwa hivyo mimi ingekuwa ni advice yangu, naweza advise president achukue. Angewacha Wakikuyu waende wabomoe vitu zao, Wajaluo wabebe walete kwa nyumba. Ndio hii Kenya ni baki kama tunalazana mimi. I raise my case, wacha watu wengine waongee, tutaongea.